Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kunako studio za Data Sports, na leo hii tuko na mgeni wetu mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Brother Rama, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, hofu kwako bwana.
Na mimi namshukuru Mungu niko poa.
Nami namshukuru huyo aliyetuumba, niko vizuri.
Sawa sawa.
Yes.
Yes, Rama pamoja pia na watazamaji wetu tunakwenda kuzungumzia mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Mchezo huo utakuwa ni mchezo wa aina gani, Ramadhani Mbwaduke? Hiko ndio kitu ambacho tutakwenda kuzungumzia wakati huu. Lakini kabla hatujazungumzia hilo, yes, ni wakumbushe pia watazamaji wangu, hata wewe Ramadhani Mbwaduke, kwamba sisi tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Bwana, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara kutoka China kuja Tanzania, basi hakikisha unawasiliana na Huru Express Air Cargo. Wanapatikana Kariakoo pale mtaa wa Lumumba. Bana, ukifika ofisini kwao basi mambo yatakuwa vizuri kweli kweli. Yes, Ramadhani Mbwaduke, twende sasa kwenye gemu husika, Yanga Afrika dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons.
Yes. Yeah.
Tutarajie kuona mchezo wa aina gani?
Ya, kwenye makaratasi, mara nyingi tunazungumza kwenye makaratasi, tutarajie kuona mchezo mzuri, mzuri wa kuvutia, lakini wenye ushindani.
Ndio. Ndio.
Lakini ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo kwenye viwango hivyo tunavyosema vya kabla ya uwanjani penyewe zipo ncha mbili tofauti.
Ndio.
Yaani kama moja ipo kusini, moja ipo kaskazini, nyingine ipo mashariki, nyingine magharibi.
Okay.
Ukiangalia mwenendo wao kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini ikumbukwe kwamba mechi hii ni hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Maana yake mshindi atakwenda kwenye robo finali kwa sababu ataingia kwenye nane bora, si ndio? Sasa haya yote yanaweza kufanya mechi iendelee kuwa ngumu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba nilichotoka kusema awali, viwango vya timu zote mbili vinafanya nayo ni chachu ya kufanya mechi kwa vyote vile iwe na ushindani, kwa sababu panapokuwa na nyeusi, kukiwa na nyeupe panakuwa na ushindani, badala ya kuwa na nyeusi na daki blue, si ndio?
Ndio.
Au nyeupe na rangi yako hii ya nani ya hii uloandika hapo Data Sports, kwa sababu hakuna kitu wenyewe wataalamu wanasema contrast, yani kwenda tofauti tofauti.
Ndio. Ile Data Sports, sawa.
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Tukichukua kama msimamo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu unaoendelea huu kama ndo rejea ya viwango vya hizi timu, ndio maana nasema ziko ncha mbili tofauti.
Ndio.
Yanga ndio inaongoza ligi mpaka sasa kwa sababu katika mechi 23 walizocheza wana pointi 62 wakiwa wamefunga mabao 42, wameruhusu mabao 10, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wapo juu kabisa kule, wakati mechi zikiwa zimebaki 7 kabla ya ligi kuhitimishwa.
Ndio.
Unapozungumza pointi 62 katika mechi 23, maana yake ni pointi 62 katika pointi 69, unazungumzia performance ya asilimia
Ndio.
89.85507246337, ambayo tunasema around asilimia 90.
90, yes.
Lakini Tanzania Prisons kwenye timu 16 hizi za ligi, wakati Yanga inaongoza kule, Tanzania Prisons inapatikana mkiani huko, ni ya tatu kutoka mkiani.
Ndio. Okay, kutoka chini.
Yes.
So dakta.
Na mbaya zaidi yenyewe imecheza mechi nyingi zaidi kwenye ligi kulinganisha na Yanga.
Okay.
Imecheza mechi 24.
Ndio.
Ina pointi 22. Yaani badala ya kupata pointi 72, kwa sababu 24 kwa pointi 33 ni pointi 72, wao wana pointi 22.
22, okay.
Hapo unaiona ni performance ya asilimia 30.55. Ni 30.5 tuseme.
Ndio.
Ambayo ukilinganisha na Yanga yenye performance ya asilimia 90, wale wana 30.5. Obvious, unaona kabisa ni wazi kabisa tofauti ipo kubwa.
Ndio.
Nasisitiza hii ni rejea kwenye viwango vyao kwenye ligi kuu. Lakini sio hilo tu. Ukiwaangalia wachezaji wenyewe wanavyo perform, wanavyoonyesha viwango vyao kwenye ligi kuu.
Ndio.
Yanga tukienda kwa mfano kwenye striking force, eneo la kushambulia, labda ile ndio tufanye pa kulinganishia.
Ndio.
Yanga wana Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ndo anayeongoza kwenye ligi nzima mpaka sasa akiwa na mabao 15.
Yes.
Ana assist 2. Amecheza dakika 1597.
Ndio.
Amepiga mashuti 64. Mashuti 33 yamelenga lango. Amefunga mabao hayo 15, lakini ana assist 2. Lakini Yanga pia wana mtu anaitwa Stefan Aziz Ki.
Azizi Ki, yes.
Yeye mpaka sasa amepiga mashuti 39 dhidi ya wapinzani katika mechi 17 ambazo ameyapia uwanjani.
So dakta.
Si ndio? Katika mashuti yao 39, 16 amelenga lango, ana mabao 5, ana assist 2, si ndio?
Ndio.
Lakini hata ukimwangalia kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda ambaye amestua Yanga katika usajili wa dirisha dogo.
Yes.
Mpaka sasa ameshacheza mechi 3, yeye hana bao, lakini amepiga mashuti 4 kwa dakika chache alizocheza, maana hizo mechi 3 hajacheza dakika zote.
Lakini ana mashuti 4 yote on target. Bado hajafunga kwenye ligi kuu ya bara. Lakini Yanga ambayo inatoka kucheza kwa sababu inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, si ndio?
Ndio.
Imetoka kucheza vizuri sana, imeshika kiwango kizuri sana ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Mechi imeisha 1-1 baada ya Yanga kuruhusu bao kuelekea mwishoni mwa mechi. Lakini katika mechi husika walitawala mechi karibu 55% wakiwa ugenini, na walionyesha kiwango kizuri karibu wachezaji wote siku hiyo.
Okay.
Sasa hawa ndo ambao wanakuja kucheza sasa na Tanzania Prisons ambayo katika mechi 6 zilizopita za ligi kuu Tanzania bara anafanya kama ndo kiigizo, kama rejea.
Ndio.
Wamepata sare moja tu, nyingine zote wamefungwa. Hiyo sare yenyewe tunaweza tuseme ilikuwa ni sare dhidi ya, sio sare, tunaita suluhu. Suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Okay.
Yani iliisha bila bila, si ndio? Lakini mechi 5 zilizopita wamefunga bao moja tu wakati walipofungwa 2-1. Kuna mechi wamefungwa 2-1 ndio goli wamepata.
Ndio.
Lakini nyingine zote hawana bao lolote, si ndio? Lakini tukiangalia wachezaji wao baada ya kuwataja Stephane Aziz Ki, kutaja Fiston Kalala Mayele, kumtaja Kennedy Musonda, wao Tanzania Prisons wakati Mayele ndo anaongoza kwa ufungaji Yanga na ligi kuu nzima akiwa na mabao 15, wao kinara wao mabao anaitwa Jeremia Mgunda. Jeremia Mgunda mpaka dakika hii, wakati timu imecheza mechi 24 ya Tanzania Prisons, yeye amecheza mechi 22, dakika 1774.
Ndio. Okay.
Katika dakika hizo 1774 alizokuwa uwanjani amepiga mashuti 33.
Yes.
Katika mashuti 33, 24 yamelenga lango.
Ndio.
Ukiangalia hapo kuna kitu inaitwa shooting accuracy, maana yake 24 katika mashuti 33 aliyopiga, maana yake ana shooting accuracy 73%. The best katika shooting accuracy.
Okay.
Yani unapigaje mashuti yalenge lango. Kufikia mechi hizo 22 alizocheza yeye hapa anakuwa top katika ligi kwa sababu ana shooting accuracy, yani mashuti kulenga lango 73%.
Yes.
Lakini katika mashuti 24 aliyopiga amefunga mabao 5 tu na hana assist.
Okay.
Ndio kinara wa mabao wa Tanzania Prisons. Anayefuatia kwa mabao Tanzania Prisons kuna mchezaji anaitwa Samson Mbangula. Yeye katika mechi 24 yeye amecheza mechi 17, dakika 835.
Ndio.
Katika dakika 835 amepiga mashuti 19. Katika mashuti 19, 14 yameenda nje, yaliyolenga lango 5.
Ndio.
Katika mashuti yake 5 yaliyolenga lango kafunga mabao 4.
Ndio.
Mwamba huyu tunaweza kusema kumbe katika kila mashuti 5 anayolenga lango anafunga magoli 4, maana yake kiwango chake cha ufanisi kwa mashuti yanayolenga lango akiyapiga ni 80%.
Okay.
Lakini magoli yenyewe alofunga 4 tu.
Ndio.
Yaani kapiga mashuti 19 katika mechi 17, lakini 4 tu ndio mabao.
Okay.
Ndo wa pili kwa mabao. Anayefuatia kwa mabao kuna mtu anaitwa Ismaili Mgunda. Naye ni yupo katika safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Ismaili Mgunda yeye katika hizi mechi 24 yeye amecheza mechi 20.
Ndio.
Katika mechi 20 hizi amecheza dakika 747. Katika dakika 747 amepiga mashuti 18, mashuti 6 amelenga lango, ana mabao 2, assist 1.
Sadakta.
Kwa hiyo tunaona hapo sasa yeye ushiriki wake mabao, mchango wake mabao Ismaili Mgunda moja kwa moja ni mabao 3. Samson Mbangula yeye ana mabao 4. Kwa sababu huyu matatu nimesema kwa sababu ana mabao 2 assist 1. Mbangula mabao 4 hana assist, lakini Jeremia Mgunda mabao 5 hana assist.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua top scorers wa Tanzania Prisons, ukijumlisha mabao yao wale watatu, utapata mabao 5, jumlisha 4 anakuwa 9, jumlisha 2 anakuwa 11.
Ndio. Yanakuwa 11.
Ukichanganya na assist zao, kuna assist moja hapa ya Ismail Mgunda yanakuwa mabao 12. Ukiwachanganya wote hawamfikii Mayele tu mmoja wa Yanga. Si ushanielewa? Kwa sababu Mayele ana mabao 15 na assist 2.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
Kwa hiyo kwenye makaratasi takwimu zinawakataa Tanzania Prisons.
Ndio.
Mbaya zaidi Tanzania Prisons sasa hivi tayari kwenye ligi kuu wamesharuhusu mabao 32. Ni timu ya tatu kwa kuruhusu mabao mengi kwenye ligi kuu.
Mabao mengi, yes.
Inayoongoza kuruhusu mabao mengi ni Mtibwa Sugar, ni Mbeya City ambao wameruhusu mabao 35 mpaka sasa. Inayofuatia Polisi Tanzania imeruhusu mabao 33, alafu inakuja Tanzania Prisons imeruhusu mabao 32.
Tanzania Prisons.
Kumbuka msimu uliopita ligi nzima yenye mechi 30 Tanzania Prisons waliruhusu mabao 34.
Ndio.
Sorry, leo hii wakiwa wamecheza mechi 24 kati ya 30, maana kuna mechi 6 bado, washaruhusu mabao 32.
Ndio.
Kwa kuna kila dalili Kuna uwezekano kama mechi sita zilizobaki hizi wataonyesha kiwango walichoonyesha katika mechi 24 walizocheza. Maana kuna uwezekano wakafungwa mabao mengi kuliko ya msimu uliopita ambao mechi zote 30 waliruhusu mabao 34.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia timu zilizofunga mabao machache zaidi kwenye ligi kuu, wao ni wa pili kwa kufunga mabao machache.
Okay.
Walofunga mabao machache zaidi ni Ruvu Shooting, mabao kama 14 hivi.
Ruvu Shooting, yes.
Wanaofuatia kufunga mabao machache ni unaikuta Polisi Tanzania imefunga mabao 18, lakini na Tanzania Prisons imefunga mabao 18. Kwa hiyo Yanga ya pili kwa kufunga mabao katika ligi kuu, yani wanaongoza hapo Simba kwa sababu ana mabao 55, Yanga na mabao 42 ya pili.
Ndio.
Yanga ambayo imeruhusu mabao machache zaidi katika ligi kuu imeruhusu mabao 10, inacheza dhidi ya timu ya tatu kwa kuruhusu mabao mengi, si ndio?
Mabao 10, ndio. Ndio.
Ya pili kwa kufunga mabao machache. Ndio maana pale mwanzo kama unakumbuka nilisema zinakutana timu ambazo kwa viwango zipo ncha mbili tofauti, si ndio?
Tofauti, yes.
Kwa maana viwango vya ufanisi kwenye kufunga mabao, kwenye kuruhusu mabao, si ndio?
Ndio.
Lakini mechi yao iliyopita, pamoja na maelezo yote niliyotoa ya kuonyesha namna gani Tanzania Prisons wameyumbayumba kidogo, mechi yao iliyopita ya ligi kuu katika mzunguko wa kwanza ilikuwa mechi nzito yenye ushindani mkali hasa. Tanzania Prisons walikuja uwanjani katika mechi hiyo katika namna ambayo ya kulinda zaidi, wakiwa very compact, yani wanakuwa wanajibana sana wakati wanashambuliwa, wanakuwa wengi wakitegemea mashambulizi ya kustukiza, tunaita counter attacks.
Ndio.
Yanga walimiliki sana mpira, lakini mwisho wa siku walikuja kupata bao dakika ya 89, alikuja kufunga Faisal Salum Feitoto. Vinginevyo maanake mechi ilikuwa inaenda kwa suluhu.
Ndio.
Sasa kiwango kile kile huwezi jua leo hii tunapozungumza kwenye hatua ya 16 bora kuelekea nane bora, yani kuelekea robo finali, Tanzania Prisons watakuja na mpango gani? Nakumbuka Tanzania Prisons hivi karibuni imefanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Ndio.
Patrick Odhiambo hayupo tena kama kocha mkuu. Kocha mkuu sasa hivi ni Mohamed Baris, kocha ambaye aliwezesha timu ya Mlandege kutwaa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi Zanzibar, akionyesha kiwango kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Tanzania Prisons wamemchukua. Kwa hiyo anaelekea kuibadili badili, ana mbinu mbinu za namna ya kucheza, na hasa anapocheza na timu kubwa kama Yanga, kwa sababu Baresi alionyesha kwenye Kombe la Mapinduzi timu yake Mlandege ikicheza dhidi ya Simba, ikicheza dhidi ya Singida Big Stars, ilionyesha kiwango kizuri sana, na ndio maana ilienda mwisho wa siku ilichukua ubingwa.
Yanga.
Sasa Baresi akiwa na Tanzania Prisons wanakutana sasa na Yanga leo.
Ndio.
Kwa hiyo maelezo hayo yote niliyoyatoa kuonyesha kwamba kutakuwa na ushindani fulani hivi ambao sio wa kukosa kwa mtu ambaye una nafasi ya kwenda katika uwanja ule wa Chamazi Complex kushuhudia hii mechi. Muda nadhani saa 1. Yes. Lakini kwa mwingine asiwe mbali kwenye TV yake kushuhudia pambano hili, kwa sababu ni miongoni mwa mechi nzuri. Na ikumbukwe Yanga kwenye michuano hii wao ni mabingwa watetezi, ndio mabingwa msimu uliopita.
Yes.
Msimu uliopita klabu ya Yanga ilitoa mataji yote makubwa katika nchi, kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara walichukua bila kufungwa, si ndio?
Ndio.
Kombe la shirikisho la Azam ile ambalo wanaenda kucheza leo hatua ya 16 bora walilichukua kwa fainali waliocheza dhidi ya Coastal Union, lakini kufika fainali waliwafunga hadi Simba.
Ndio.
Lakini ngao ya jamii msimu uliopita walichukua kama walivyochukua msimu kabla msimu uliopita. Kwa walichukua vikombe vyote vya nchi hii kwa ngazi ya klabu. Sasa kwa mtindo ule ule manake na leo Yanga wataendelea kukaza muda wote kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Lakini nguvu nyingine kwa Yanga ni kwamba wanajipa matumaini ya nguvu ya kisaikolojia, kwa sababu katika mechi yao iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama nakumbuka vizuri bwana Cisco, mbunifu wa nini danadana duniani mechi iliyopita walicheza dhidi ya KMC.
Ndio. Ndio. So dakta. Ndio.
Cha kushangaza Yanga kwa kujiamini sana na kuleta tafsiri ya ile kitu kinaitwa kikosi kipana. Unajua kuna tofauti kuwa na kikosi kipana afu kuwa na wachezaji wengi.
Ndio. Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Unaweza kuwa na wachezaji wengi, tafsiri yake ukawa huna kikosi kipana.
Alafu usiwe na kikosi kipana.
Tafsiri yake inajulikana wakati wa mechi. Unakabiliwa na mechi muhimu. Je, kila mechi unawapanga wale wale? Hapa inaonyesha wewe huna kikosi kipana ila una wachezaji wengi.
Ila wachezaji wengi.
Lakini mwenye kikosi kipana anao ujasiri wa kupumzisha baadhi ya nyota kwenye baadhi ya mechi. Sasa yes.
Na bado timu ikafanya vizuri.
Kwa hiyo Yanga walifanya dhidi ya KMC, wachezaji waliotoka kuanza kwenye mechi ya kombe la shirikisho nyumbani kwao kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe, walipokuja kwenye kikosi dhidi ya KMC, wawili tu ndio walioanza dhidi ya Mazembe, walipata nafasi kuanza kikosini dhidi ya KMC.
Ndio. Ndio.
Alianza Djigui Diarra golikipa, lakini alianza Beki nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Wengine wote hawakuanza katika mechi.
Na Mwamnyeto huenda alipewa nafasi kwa sababu hakucheza kwa muda mrefu, kwa hiyo yeye akaonekana bado ana energy ya kutosha.
Sidhani, sijui, ni benchi la ufundi inategemea, inawezekana ikawa fikra ndo hizo, japokuwa kwenye mechi dhidi ya Mazembe alionyesha kiwango bora na cha juu mno.
Ndio.
Sasa sidhani kama bado alikuwa anataka nini tena, lakini ni mipango ya mwalimu, anaoweza kupanga anavyojisikia.
Ndio. Mwalimu akaona labda energy ya Mwamnyeto kwa sababu nyuma hakucheza cheza, akaona amecheza tu na Mazembe, basi acha na pia aanze.
Uko sahihi, inawezekana kabisa. Kwa hiyo uko sahihi, uko sahihi, hata mimi nakwambia inawezekana, kwa sababu zote hizi ni mafikirio kuhusu walichoamua benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Nabi.
Mtazamo wangu lakini. Sawa. Yes.
Kwa hiyo alianza Diarra, alianza Mwamnyeto. Wengine wote walioanza dhidi ya Mazembe hawakuanza. Ijapokuwa baadaye alikuja kufanya substitutions, baadhi waliingia ikiwemo Mayele, lakini wakati huo mechi ishafikia kuelekea mwishoni, si ndio? Sasa mechi kama ya leo dhidi ya Tanzania Prisons, huwezi jua.
Ndio.
Yanga pengine wanaweza wakafanya kile mechi dhidi ya KMC, pengine ikampa nafuu kocha Nabi kuwa na ujasiri wa kufanya rotations, mzunguko, kuwapa nafasi pengine wachezaji wengine.
Okay.
Lakini bahati mbaya kwa wapinzani wa Yanga ni kwamba anaweza kafanya mabadiliko kwa kuwapanga wachezaji ambao wengine wametoka kuwa majeruhi, wengine huwa hawachezi mara kwa mara. Yoso kama Clement Mzize mfano mechi na KMC alipewa aongoze mashambulizi ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Lakini bado ubora wake unakuwa wa juu kuliko baadhi ya timu nyingi kwenye ligi kuu. Sasa leo itategemea sasa, je, kocha Nabi benchi lake la ufundi watafanya kama walichokifanya dhidi ya KMC au watapanga full mziki mnaita ile katika mechi dhidi ya KMC, I mean mechi dhidi ya Tanzania Prisons leo ili kujihakikishia ushindi?
Ndio. Ndio.
Hayo tutajua uwanjani, lakini historia inaonyesha katika msimu huu rekodi zinaonyesha Yanga hata wanapopanga second string squad, yani kikosi chenye wachezaji ambao hawaanzi first 11, bado wanakuwa ni washindani sana, wanaonyesha kiwango cha juu.
Ndio. Ndio.
Lakini Tanzania Prisons ni eneo ambalo la kujifariji, kwa sababu kwenye ligi kuu kama nilivyokuambia hawafanyi vizuri kwenye mwenendo wao. Sasa mechi kama hii kucheza na watu ambao na klabu ambayo inaongoza ligi kwao inaweza ikawa stepping stone ya kwenda kufanya vizuri katika mechi sita zilizobaki za ligi kuu ili wabaki ligi kuu.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita walicheza playoff ndo kunusurika kwao. Walimaliza hivi hivi nadhani watatu kutoka mkiani wakiwa na pointi 29, wameruhusu mabao 34, wao wamefunga mabao 21. Kwenye playoff wakacheza na wakubwa wenzao wakafungwa vile vile. Sijui ilikuwa Mtibwa vile, nishasahau. Umeona? Lakini baada ya kufungwa na wenzao kwenye ligi kuu kwenye playoff, wakaangukia playoff ambayo sasa ya kucheza dhidi ya timu iliyoingia playoff ya daraja la kwanza ya championship ambayo ilikuwa ni JKT.
Yes.
Pale ndipo Tanzania Prisons waliponusurika, wamebaki kwenye ligi. Lakini leo hii kwenye ligi kwa point walizonazo mpaka sasa ni performance tulisema chini ya asilimia 31, kwa sababu ni asilimia 30.5. Timu mbili zilizoshuka daraja moja kwa moja msimu uliopita ni Mbeya Kwanza, walimaliza na pointi 25 ambayo ni performance ya asilimia 28.
Ndio.
Alafu ya juu yake ilikuwa Biashara ya Mara ilimaliza na pointi 28 ambazo ni performance ya asilimia 31. Hizi zilishuka daraja moja kwa moja.
Moja kwa moja, yes.
Sasa Tanzania Prisons hapa tulipo pointi zao 22 kati ya pointi 72 walizopaswa kuwa nazo ni performance ambayo ni asilimia 30.5, haifikii asilimia 31 ambayo Biashara walifikia wakashuka moja kwa moja. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ukifanya mchezo unapata ile kitu wana click ile kitu panic mode. Kama ni button ya kupanic. Lakini wao ni wazoefu. Msimu uliopita kama walienda kwa msukosuko huo wakabaki, pengine na msimu huu watajipanga zaidi, na miongoni mwa yale ya kuwapa faraja ni pamoja na mechi kama ya leo.